Kwa mara nyingine wakafika maeneo ya Tarbaj na Habaswein kusaka kura. Akiwa ameandamana na mgombea mwenza Martha Karua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Raila akaahidi kutatua tatizo la usalama na ukosefu wa maji. Kalonzo akasema anatoka karibu na maeneo hayo na kuahidi kuondoa uchochole unaowakumba watu wa eneo hilo ikiwa mrengo wao utatwaa uongozi.
Beyond Habaswein, alafu unaenda Tseikuru. Shida ni ukame. Mimi hata mtu akija hapa, nimekuwa nikihesabu, naona tu ngamia, naona mbuzi, siona hata ng'ombe hata moja. Ng'ombe wamekufa. Ni kweli si kweli? My brother Raila, we need to actualize this thing about livestock insurance. Tuweke people in place kwa sababu watu wamepatikana na umaskini zaidi, mifugo inakufa. Kwa hivyo hiyo livestock insurance, mtu akipoteza ng'ombe zake analipwa ridhaa na insurance company, angalau maisha iwe inaweza kuboreka.
Kwa hivyo nitasaidia baba tukomeshe mauaji ya kiholela na tusimamie haki ya kila Mkenya.
Wandani wa mrengo huo wakakashifu wapinzani wao kwa kudai sera zao haziaminiki.
Iko nayo, lakini kura ya baba ni 70%. Tarehe 9 watu ya Habaswein, mimi nataka kuwasihi na niwasihi kwa heshima, kura zote, kura zote zenu na mtokee mundu kwa mundu, mtu kwa mupatie chama ya Azimio kutoka juu, mumpatie Raila Amolo Odinga.
Na nyinyi nimemuonya mara nyingi wale wanaoniona, na tena akikuja hapa mnampigia makofi, ama watu yake wamesimama hapa wanamdanganya, mtawapa kura. Ukimpa kura wewe ni mshanzi sana.
Kwa unyenyekevu tunataka mkumbuke ya kwamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Na ukienda kupiga kura, tafuta rangi ya bluu ya Azimio, maanake atapigiwa kura na tikiti ya Azimio la Umoja.
Raila aliahidi kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji kwa kuwachimbia visima mbali na kuimarisha usalama.
Upande mwingine, mambo ya usalama sio tu wale wote ambao wanahusika, lakini miundo msingi italeta usalama zaidi. Hii barabara kutoka kule upande ya Modogashe kuingia Wajir kupitia hapa Tarbaj kuelekea mpaka Elwak mpaka Mandera, kazi itaanza mara moja na itatengenezwa na lami itafika Mandera. Pili ni mambo ya maji, na maji nimeongea juu yake kwa muda mingi zaidi. Moja ni kuchimba mabwawa hapa, ili wakati kama mvua inanyesha tunavuna maji vile tumeona kule tumetoka. Hii mabwawa tutaanza kuchimba, kujenga. Pili ni vile maboreholes, kusink maboreholes ili tupige maji kutoka huko chini na kuleta mapipe ili maji iletwe karibu na pale watu wanaishi.
Anthony Musyoka, Undugu TV.